Miaka michache iliyopita kibanda hiki kilijaa kuku, tena wa kila umri. Lakini hili linatishia kubakia ndoto tu kwa Kinyanjui. Yeye anafahamu kuku na ameelewa sana biashara ya kuku. Sasa amebakia tu kuwaangulia mayai wafugaji wengine. Ushindani kutoka nje kwa soko la Afrika umewalazimu baadhi ya wakulima kuacha ufugaji au kupunguza maradufu idadi ya kuku wao. Lawama kubwa zinaelekezwa kwa waingizaji bidhaa hizo kutoka ng'ambo, hasa katika muongo mmoja uliopita ambapo idadi hiyo imeongezeka mara tatu. Iwapo hatua hazitochukuliwa, huenda wakakosa kujiokoa.
Kuimport hiyo naona ni mbaya kabisa, mbaya. Hiyo ni kumaliza watoto wetu, ni kumaliza akina mama wetu, ni kumaliza kila mtu, kwa sababu tutafanya nini bila kuku? Hatuna mashamba. Ukiangalia hapa kwangu hakuna shamba.
Hii haina maana kwamba ufugaji wa kuku sio maarufu. Mapema wiki hii, mfanyabiashara na tajiri mkubwa duniani Bill Gates alipendekeza ufugaji huo kama njia mojawapo muhimu ya kumaliza umaskini kabisa. Ameahidi kuchangia kuku 100,000 kwa wakulima kusini mwa jangwa la Sahara. Hivi ni vifaranga aina ya kuroila. Kwa sasa wana mwezi mmoja tu, lakini watakapofikia miezi 4 watakuwa ndicho kitoweo kinachopendelewa zaidi. Hata hivyo, wakulima wanahofia gharama ya uzalishaji inayoendelea kupanda. Hata hivyo, wakulima wa Afrika wana wasiwasi zaidi juu ya mikono inayochovya ndani ya soko lao. Bidhaa za kuku zinazoingizwa kutoka ng'ambo zinatishia uzalishaji zaidi wa ndege hao kienyeji ambao tayari unayumba. Na matatizo haya yanafanana kote Afrika Mashariki. Basi je, hii ina maana hakuna soko la kutosha?
Tuko na soko kubwa sana katika nchi ya Southern Sudan, na pia tuko na soko katika nchi ya DRC na pia Rwanda. Hizo bado nchi ziko chini kulingana na uzalishaji wa kuku. Huwezi kuchukua kuku ukakata ukapeleka Amerika. Pia kuna ile kitu tunasema standard. Serikali zetu zitusaidie.
Huku wakulima wakitafuta kulindwa na serikali zao katika biashara hii, wauzaji wa nyama ya kuku nchini Kenya wameweka matumaini yao yote kwa wateja wao ambao wamezoea utamu wa kuku wa kienyeji pekee.
Wanataka kila kitu local. Wanapenda ile imeslaughteriwa hapo Kenya na wanataka kitu ya Kenya. Na mimi kuuza hiyo imported chicken sidhani, kwa ajili nimefurahi na hiyo chicken.
Pengine ni sawa kusema kwamba soko la bidhaa za kuku halitopungua Afrika hivi karibuni, lakini kitendawili ni nani atafaidi zaidi kwa biashara yake? Dayo Yusuf, BBC.